قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Recording in progress.
Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illallah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, akina dada, akina kaka, tahiyatan tayyibatan mubarakah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darasa yetu hii kuhusiana na itikadi sahihi ambayo kwamba imefundishwa na Qur'ani na Sunna na inayofahamika hata katika logic ya binadamu yote ambayo kwamba anatumia logic yake. Utakumbuka kwamba darsa iliyotangulia tulizungumzia kimsingi kuhusu masala ya majazi au kuwepo kwa majazi katika Qur'ani. Na nikakwambia ni kwamba hii darsa tutakwenda nayo kidogo kidogo. Cha muhimu tusifanye haraka kwa sababu tunatakiwa tufahamu misingi yote ilivyo ili tuweze kutoa hukumu sahihi, judgment zetu ziwe sahihi. Sasa kwanza, kabla ya kwenda katika darasa ya leo, tunaendelea na majazi vile vile, lakini leo kimsingi ni katika hadithi za Mtume, na ikiwa wakati utakuwepo tutaangalia katika lugha ya Kiarabu, kwa sababu tuna hatua kwa hatua. Tuna majazi katika Qur'ani, tuna majazi katika hadithi, tuna majazi katika lugha ya Waarabu. Na tunapozungumza lugha ya Waarabu, si hii ambayo kwamba inazungumzwa leo. Hii haitwi tena lugha ya Kiarabu, hii inaitwa lahja. Lugha ya Kiarabu ni ile ambayo kwamba ilikuwa zama za Mtume na kabla yake na baada yake kidogo, ndio ambayo kwamba ndiyo lugha iliyotumika ile kuletewa Qur'ani. Kwa hivyo ushahidi unatolewa katika lugha ile, si lugha ya leo ambapo kwamba lugha ishaharibika. Halafu pia tutaangalia wanavyuoni wakubwa wamesema nini, hususa maimamu wanne wa Kisuni: Alimamu Shafi'i, Alimamu Abu Hanifa, Alimamu Ahmad bin Hanbal na Alimamu Malik, ambao kwamba kama mnavyojua kwamba ndio ambao kwamba wanafuatwa sana katika ulimwengu wa Kisuni au ulimwengu wa Kiislamu, wana wafuasi wengi. Kwa hivyo tutapojua hawa wanasema nini, nafikiri tutajua kwamba sehemu nyingine kuna ubabaishaji. Hayo yote inshallah tutakwenda nayo kidogo kidogo. Lakini kwanza kuna kitu feedback. Kuna mambo ambayo kwamba baada ya muhadhara uliopita nililetewa hapa baadhi ya mulahadhati au observations, na hali kadhalika nimeletewa swali moja. Kwanza tuanze na mulahadhati. Dada yetu mmoja asema kwamba kwanza kuingia kwa wakati, inshallah hilo nimelahidhi na tumeanza leo kwa wakati kama alivyosisitiza. Jingine akasema kwamba kuhusu tusizungumze watu wengine, sisi tufundishe tu. Hapana, sisi hatumtukani mtu yoyote, hiyo sio sera yetu. Kwanza sisi tunasema ni mazuri tu, tunanukuu aliyosema yale yale, hatuzidishi, isipokuwa tunaonesha kwa nini tunamkubalia naye, kwa nini hatukubaliani naye, kwa sababu tunatafuta kitu sahihi katika dini yetu. Na hili si jambo kwamba nimelianza mimi au limeanza leo. Tangu enzi masahaba walikuwa wanafanya kitu hicho. Wanafanya debate, mijadala kutafuta haki. Kwa hivyo tusiogope sisi kusema kwamba tumenukuu mtu katika madhehebu ya Kisuni au ya Kishafi, ya Kihanafi, ya Kimaliki, ya Kiibadhi, ya Kishia. Sisi cha muhimu tuseme kitu sahihi. Tumenukuu, tunukuu kama alivyosema. Kwa nini hatukubaliani naye tuonyeshe, alafu watu wenyewe wapime. Wana khiari yao tena watu baada ya kupima. Wakishasikia vile nukulu hile lilivyosema na wao walivyosema, wana khiari yao, umewapa uhuru kamili. Kwa hivyo hilo pia tulizingatie. Halafu katika jumla ya wale ambao kwamba imewafika risala yangu, mnajua kwamba hizi klipu zinakwenda katika magrupu wapi, zinaenea sana yani. Nilizungumza mule kwa umuhimu kwamba watu hawa, watu ndugu zetu wanakatazwa, wanaambiwa kwamba msisikilize nyinyi hawa, msiwasikilize hawa kabisa. Na nikamwambia kwamba huu Ni uslubu, ni approach ya Kikristo ndio ambao kwamba naambiwa hivyo. Sisi Waislamu, kwa sisi hakuna hicho kitu katika Uislamu. Katika Uislamu kuna leta hoja yako ipimwe na Qur'ani na Sunna, bas ndio Uislamu unavyosema. Qul hatu burhanakum. Na hakuna aliyefundisha hivyo katika hao masahaba wala maimamu wakubwa. Haya ni mambo yaliletwa na baadhi ya mutashaddidina katika mashekhe wa Kihambali Mawahabi, kwa sababu walikuwa wanahofia kwamba watu wakisikiliza kwingine wakapata fikra na ilmu wataachana ile itikadi yao ya kwamba Mungu ana mkono na macho na miguu na kiwiliwili, anapanda na shuka na kaa kitako na kitu gani. Kwa hivyo ikawa hawataki. Ndio maana hata hivi karibuni vitabu tofauti vya kiibadhi kwa mfano vilikuwa bandi kule, vinazuiwa, havisingie Saudia. Lakini tena ulimwengu umebadilika, imekuwa huna njia. Kwa hivyo na yeye alipomfika huyu habari hiyo akasema hivi, akasema kwamba lakini sisi tumeambiwa tusisikilize kwa sababu hatuna ilmu, hatuwezi kupima. Sasa na mimi namuuliza huyu mtu tena na wengine, huko mnakosikiliza elimu mnayo? Maanake huku usisikilize kwa sababu wewe huna elimu ya kupima huku ukajua. Je, kule elimu ya kupima unayo ukajua kama niko siko? Kwa hivyo mko pale pale mnataka kuobaishwa. Hao watu wanakuobaisheni. Na mara nyingi mimi watu huwa nawasisitiza jambo moja. Maanake kuna watu wanaogopa haki, wanaogopa sasa. Sisi alhamdulillah hatuogopi haki. Mara nyingi mashehe wetu wanapokuja kuulizwa, watu huuliza, sisi wengine ibadhi, wengine suni, wengine hivi, wengine hivi, tufuate wapi? Wanauliza mashehe wetu. Mashehe wetu tunajua jawabu yao kitu gani? Jawabu yao utastajabu wewe. Hawakwambii kama fuata ibadhi hata siku moja. Wanakwambia nenda kasali sala istikhara. Na waliosali istikhara wengi na wajua mie na siwajua ndio wasikia wameona kitu gani, wameonyeshwa wapi wafate. Nilimkuta mtu kijana mmoja wa Kirwanda, wa Kiburundi samahani, anaishi yani Mpemba, lakini baba yake ni Mburundi, kazaliwa kule, kazaliwa Pemba tu yeye, lakini yani ni Mburundi asili yake. Nikamuuliza, wewe kwa nini ulikuwaje ukaingia madhehebu ya Ibadhi, ilikuwaje? Akanambia, mimi bwana sikiliza, mimi madhehebu sikufuata tu, nilipona watu wavutana, huyu afanya hivi, huyu afanya hivi, afanya hivi, nikasali istikhara kumwomba Mwenyezi Mungu anibainishie wapi nifuate madhehebu gani. Asema nikaonyeshwa hii ndio nikafuata. Hasa huyo ni mmoja na wajua mimi ni wengi mno, si mmoja. Kwa hivyo sali sala istikhara, kwa huna ilmu, sali sala istikhara kwa nia safi, kwa unataka kweli kujua haki na Mungu atakuonyesha. Hilo jingine katika jumla ya milahadha. Halafu kumekuja swali katika jumla klipu zile zimekwenda katika magrupu, mmoja kaleta swali lake. Anasema kwamba tumezungumzia masala ya hii majazi. Sasa tuchukue kwa mfano tunapozungumza nimemuona simba kwa mfano, na mimi nakusudia mtu sawa, kwa sababu nitajua kama ni majazi sawa, kwa sababu huyu mtu hawezi kuwa simba na mimi mtu namjua ni nani, na simba namjua, lakini Mungu simjui. Mwenyezi Mungu mimi simjui. Sasa aliposema mkono, kwa nini niseme majazi? Na aliposema mkono, Mungu ana mkono, maana simba namjua, lakini Mungu simjui hali yake ukoje, sijui, siwezi kumimagine yani. Kwa hivyo kwa nini mimi nikimbilie kusema kwamba haya majazi? Swali lake hilo ni hilo. Kwa hivyo jawabu ni namna nyingi. Itamfikia inshallah mwenyewe, kwa sababu itakuwa bila shaka anafuatilia. Jawabu ya kwanza ni kwamba ikiwa wewe unasema kwamba Mungu tu anaposema na mkono ana mkono wa kweli, kwa sababu yeye Mungu hatumjui alivyo. Na kwa nini wewe ukasema basi mkono ni wa kweli? Yaani wewe kwa nini ukakimbilia ukasema wewe humjui Mungu yuko vipi? Kwa nini ukasema mkono wa kweli basi? Ungesema tu kama mimi kama Mungu akasema Mungu ana mkono lakini sijui yuko vipi. Sijui yani. Yaani wewe sema sijui. Maana yake ni kitu gani? Lakini ukisema mkono wa kweli kweli, Mungu ana mkono, sema mkono wa kweli kweli, kwa hivyo unajua. Wewe ina maana unajua. Tumefahamiana eh? Hiyo jawabu ya kwanza. Jawabu ya pili ni kwamba hii Qur'ani imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Tumekuteremshieni Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu ili mupate kufahamu. Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Na lugha ya Kiarabu Haijaigawa lugha yenyewe, haijagawika isipokuwa ni mafungu mawili tu, kwamba hii hakika, hakika na majazi basi, kwamba hii ni hakika na hii majazi, ni hivyo tu, hakuna pengine. Kwa hivyo kitu kama si hakika kitakuwa ni majazi basi. Hakuna katika lugha ya Kiarabu kwamba mkono lakini si kama tunavyofikiria, mkono lakini hatuujui umekaa vipi. Kitu hichi katika lugha ya Kiarabu hakipo, na anayesema kama kipo tuletee, kwamba kuna Mwarabu enzi ya Mtume au baada ya Mtume kidogo, Mtume mwenyewe akasema kwamba kitu fulani lakini si kama ninavyokifikiria, yani mkono lakini si kama tunavyojua, mguu lakini si kama tunavyojua. Atuletee kitu kama hicho kama kipo kilichopo katika lugha ya Kiarabu, na tutamnukulia, tutakwenda kidogo kidogo, mtaona nukulu za maulama wa lugha, maimamu hao wanne wa Sunni wamesema nini, kwamba lugha imegawika sehemu mbili, hakika na majazi basi. Kwa hivyo mkono ikiwa si hakika utakuwa ni majazi. Hiyo jawabu ya pili. Jawabu ya tatu, yule mtu anayeuliza anauliza kwamba kwa nini tuseme majazi na kitu hatukijui. Sasa tuje unapotaka wewe, ikiwa kitu hatukijui tuseme kama ni hakika si majazi, basi tukuulize na wewe, Mwenyezi Mungu aliposema kwamba kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaangamia isipokuwa uso wake. Kwa hivyo kwa nini husemi kwamba miguu itaangamia ya Mungu, mikono itaangamia ya Mungu, kila kitu tabakia uso tu? Kwa nini husemi hivyo hapa? Sema basi, kwa sababu Mungu hujui alivyokaa, na wewe unasema hakuna majazi. Kwa hivyo sema kila kitu kitaangamia, miguu yake Mungu itaangamia na utabakia ni nini? Ni uso wake. Halafu kama utakavyoona hapa katika mazungumzo ya leo, tutazungumzia hadithi moja yenye kusema kwamba Mungu anasema ya abdi, ya ibadi maridtu, naam, ya ibadi, ya abdi maridtu falam ta'udni, ewe mja wangu mimi niliumwa. Mungu anasema mimi niliumwa, lakini wewe hukuja kunitazama. Sasa kwa mujibu wako, kwa sababu Mungu hatumjui alivyokaa, sema Mungu anaumwa, lakini anavyoumwa Mungu si kama tunavyoumwa sisi. Nafikiri ikiwa unatumia akili yako na unataka haki na unataka ukweli na unataka salama yako mbele ya Mungu wako, hutaki kupelekwa katika itikadi za Kiyahudi na kudanganywa, umeshafahamu. Sasa twende darasa leo. Nataka darasa isizidi dakika 40 na tushiriki kwa dakika 15. Darasa leo kimsingi ni kuwepo kwa majazi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hizi nyingine japo kwa zimepitia tunaziita za Mtume, lakini nyingine ni maneno ya Mwenyezi Mungu, hadithi qudsi nyingine. Na hadithi qudsi ni maneno ya Mwenyezi Mungu mwenyewe takriban, yani inakuwa lafzi za Mtume lakini kateremshiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu maana zake. Kwa hivyo leo tutasoma hadithi hizi, tuangalie jinsi hadithi zinavyothibitisha kwamba kuna kitu majazi katika lugha ya Kiarabu, kuna kitu majazi katika Qur'ani, kuna kitu majazi katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na taban masala hii mimi nimeandika kwa urefu katika kitabu changu kinachoitwa Fimbo ya Musa juzu ya kwanza. Anayetaka arejee katika kitabu hicho atakuta mengi mengi ambayo kwamba huku mwingine tunakuwa tunaya katika mhadhara tunayaepuka, huko atayapata. Kuna hadithi ambayo kwamba inasema, na taban kama nilivyokuambia ni hii ni hadithi al-Qudsi. Hadithi Qudsi imepokewa na wapokezi wengi akiwemo Ibn Majah katika kitabu chake Al-Sunan, hadithi nambari 4174, 4174 na 4175. Utakuta hadithi Mwenyezi Mungu anasema al-kibriya ridai wal-azamatu izari. Al-kibriya ridai, si Qur'ani hiyo, ni hadithi. Mwenyezi Mungu anasema kwamba kibri, utukufu, basi hiyo ndilo vazi langu la juu. Rida ni vazi la juu kama vile kanzu. Unavaa kanzu pale ndio kama ile kanzu ya juu au shati ndio inaitwa ridai. Kwa hivyo Mungu anasema kwamba utukufu ndiyo nguo yangu ya juu ninayovaa, ndio kanzu yangu. Kwa hivyo Mungu anavaa kanzu na kanzu yake inaitwa utukufu, kwa mujibu wa fahamu za hao ndugu zetu. Wal azamatu, na ukuu, izari ndio nguo yangu ya chini, shuka hii inayovaa chini, wanaume wanavaa sana shuka hizi, hii inaitwa izar. Kwa hivyo Mungu ana mavazi mawili anavaa, juu anavaa kanzu inaitwa kibria, Chini anavaa shuka inaitwa al-azama. Je, ndivyo hivyo? Kwa hivyo lazima ukubali kwamba kuna majazi, na haya yamekuja katika sifa za Mwenyezi Mungu. Manake mtaona kwamba kuna wengine wamedai kwamba kweli majazi yapo katika Qur'ani, kweli majazi yapo katika hadithi, kweli majazi yapo katika lugha, lakini hayamo katika sifa za Mwenyezi Mungu. Tunaambia hii hapa katika sifa ya Mwenyezi Mungu imekuja majazi. Au mnasema kama Mungu anavaa nguo? Tuambieni tu tujue kama mnasema Mungu atavaa nguo, tupate kujua tukuwekeni wapi. Katika hadithi nyingine ambayo kwamba akipokea al-Imam Bukhari na wengineo na wengineo, na kainukuu al-Imam An-Nawawi katika Riyadhus Salihin, hadithi nambari 95 katika Riyadhus Salihin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hadithi kuhusu vile vile Mwenyezi Mungu anaeleza kuhusu manzila, position, cheo cha mawalii wake. Man aada li waliyan faqad adhantu bil harbi, yule ambaye kwamba atamfanyia uadui walii wangu basi huyo namtangazia vita. Hadithi kaendelea ikasema hivi, wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, na mja wangu hajajikurubisha kwa kitu ambacho kwamba nakipenda sana mimi kuliko yale mambo ambayo kwamba nimemfaradhishia, sala tano, zaka, kwenda haji na mengineyo ambayo kwamba ni faridha, kufunga na mengineyo. Haya ukiyafanya, Mwenyezi Mungu anasema basi unajikurubisha kwake. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba, basi mja wangu anakuwa anaendelea kujikurubisha kwangu kwa kutenda ibada ambazo kwamba hazikumlazimu mpaka anakuwa tena ni kipenzi changu, nakuwa nampenda. Ibada hizi zinakufanya wewe upendwe na Mwenyezi Mungu. Fa idha ahbabtuhu, basi nitapompenda. Sikiliza sasa, sikiliza lugha ya Kiarabu. Kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi Mungu nitakuwa ndiyo sikio lake, sikio lake ambalo kwamba nasikia kwalo, ambalo kwamba samahani, anasikia kwalo. Yani Mungu ni sikio la mawalii. Jamani, yani kweli hawa mawalii hawa, haya masikio yao ndo Mungu. Haya masikio ya mawalii yale, wale wacha Mungu wakubwa kubwa, mitume na nani, yale masikio yao ndo Mungu. Hii pia imekuja majazi katika sifa za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo msituambie kwamba katika sifa za Mwenyezi Mungu hakuna majazi. Hizi hapa. Msing'ang'anie kitu ambacho kwamba hakina faida kwa nyinyi katika dunia wala hakina faida katika akhera, wala msichokoze watu wakakupotezeni tu. Manake hawa wengine wanajua na watu wanapoteza. Naambia ibadhi wanawakufurisha masahaba, wanawafungulia kitabu hakuna maelezo yote, wala yeye hajui chochote, hafahamu. Ya leti kwanza angerudisha kwa watu wenye kujua akamfahamisha. Mmefahamiana eh? Kwa hivyo namna hiyo wanakuja wanadanganywa tu. Mmoja juzi aliniambia kwamba bwana, hawa watu ndugu zetu madhehebu yao ni ya kutia watu hofu. Ukiambiwa kitu bid'a basi tayari. Ukiambiwa bid'a wanadanganywa nini basi wanachukua. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kusoma kwanza, someni, mtafute ilmu, mfahamu. Someni kote. Anayekudanganya na kama someni madhehebu fulani basi huyo hafai, msimfuate. Someni madhehebu zote, tafuteni haki, tafuteni ushahidi wenye nguvu. Kwa hivyo anasema kwamba yule ambaye kwamba atafanya ibada nyingi, basi mimi Mungu nitakuwa ndio sikio lake, anasikia kwa sikio hilo. Kwa hivyo kwa mjibu wao waseme kwamba masikio ya mawalii ndiyo Mungu mwenyewe. Tumefahamiana eh? Wabasarahu alladhi yubsiru bihi, na mimi Mungu nakuwa ndio jicho lake ambalo kwamba anaonea. Kwa hivyo macho ya mawalii ndio Mungu mwenyewe. Wayadahu allati yabtishu biha, na mkono wake ambao kwamba anashika kwao. Kwa hivyo mikono yao ndiyo nani? Ndio Mungu mwenyewe, mikono ya mawalii. Warjlahu allati yamshi biha, na ndio mguu wake ambao kwamba ana kwenda. Sasa jamani, yote si majazi haya katika sifa za Mwenyezi Mungu. Kilichokusudiwa inafahamika kwamba huyu mtu anapokuwa daraja hii basi kwanza inakuwa ni mustajabu dua, dua yake inajibiwa.
Anasikiliza mambo ambayo kwamba yanamridhisha Mwenyezi Mungu, anatazama yale ambayo kwamba yanamridhisha Mwenyezi Mungu, anashika mambo ambayo kwamba yanamridhisha Mwenyezi Mungu, anakwenda mahali namna hiyo. Ndio maana hadithi. Ukikata majazi utakubidi ndugu yangu useme kwamba masikio ya mawalii ndio Mungu mwenyewe, macho ya mawalii ndio Mungu mwenyewe, na masikio na macho na mikono ya mawalii ndio Mungu mwenyewe, na miguu ya mawalii ndio Mungu mwenyewe. Kwa hivyo Mungu ni mtu. Itakuwa utakuta watu wana maana kama wanavyosema wanajipumbaza wenyewe. Kitu kiko wazi, kiko bayana, kiko, lakini almradi washapewa itikadi na falsafa ambazo kwamba hazina kichwa wala miguu, basi zimewaingia, watafuta kila njia ya kuipiga chenga haki, na kitakachowafaa ni haki, sio matamanio ya nafsi zao. Katika hadithi nyingine ambayo kwamba niliashiria hapo juu, ambayo kwamba kaipokea al-Imam Muslim na wengine, katika Muslim utaikuta ni hadithi nambari 2569, na wengine hadithi maarufu hii, na mimi nilikosea pale nikasema ibn ya Abdi. Kwa hakika inaanza ya ibn Adam, ya ibn Adam, ewe mwanadamu we, maridhtu falam ta'udni, mimi niliumwa. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi kursi, niliumwa lakini hukunitembelea, hukuja kunijulia hali. Qala, atasema mtu, ya Rab kaifa a'uduka wa anta rabbul alamin, vipi nje nikujulie hali, nje nikutembelee na wewe ndio bwana wa ulimwengu mzima. Qala ama alimta anna abdi fulanan maridha falam ta'udhu, atasema Mwenyezi Mungu, kwani wewe hukujua kwamba mja wangu fulani aliumwa hukwenda kumtazama? Kwa hivyo ndugu Waislamu, kwanza hapa tunajifunza mtu wako wa karibu, hasa jirani yako, jamaa yako akiumwa ukamtembelee, kwa sababu utaulizwa. Ama alimta annaka law udtahu lawajadtani indahu, wewe hukujua kwamba lao ulikwenda kumtembelea yeye ungenikuta mie nipo mbele yake. Haya ni sawa sawa hivyo. Yani je, dhahiri ya maneno hayo ndio ilivyokusudiwa katika hadithi hii, kwamba lau ulikwenda kumtembelea mgonjwa? Nyie mnakwenda kutembelea wagonjwa jamani, kuna siku nyinyi mlimkuta Mungu huko? Ni kwamba ungekuta ujira wako kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, ndio maana yake. Kwa hivyo hii Qur'ani na hadithi zimeandikwa kwa lugha namna hii, ndio lugha ya Waarabu. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan, tumeiteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Waarabu wenyewe wanazungumza hivi, na Mungu ateremsha lugha hii hiyo apate kufahamu message yake, risala yake. Katika hadithi ambayo kwamba akaipokea al-Imam Rabi' katika Al-Jami' Sahih juzu ya 4 ukurasa wa 354 hadithi nambari 903, Mtume anasema, na hadithi hii pia iko kwa watu wengine wengi, imeikuta katika vitabu vingi. Al-muslimun yad, al-muslimun yad, Waislamu ni mkono mmoja. Waislamu mkono, yani mkono mmoja, yani kitu chao ni kimoja, au Waislamu mkono kweli kweli, yani si Waislamu ni mkono, mkono kweli, yani ni kwamba jambo lao ni moja. Almuslimun yad, kwamba Waislamu ni kitu kimoja. Katika kitabu cha Sahih Bukhari hadithi nambari 1427 Mtume anasema al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla. Na hadithi hii pia kaipokea Rabi', kaipokea Al-Baihaqi, kaipokea na wengine na wengine na wengi wamepokea hadithi. Mtume anasema al-yadul ulya, mkono wa juu, mkono wa juu, khairun ni bora, min al-yadi sufla, kuliko mkono wa chini. Mtume mwenyewe jamani alikuwa hajui lugha ya Kiarabu mpaka azungumze hivi? Anasema Mtume hapa kwamba kupokea ukapewa kitu, unagawiwa msaada, unaomba, unapokea, basi asema huku si bora, kuliko bora ni mkono wa juu, mkono wenye kutoa. Yani mkono wenye kutoa ndio mkono wa juu. Mtu mwenye kutoa ni bora kushinda mwenye kupokea. Taban anayetoa sadaka ni bora kushinda anayepokea sadaka. Mtume katumia mkono wa juu ni bora kushinda mkono wa chini. Je, haya ni majazi? Si majazi. Maanake hakuna mkono wa juu na hakuna mkono wa chini, mikono sawa sawa tu. Uko wapi mkono wa juu kweli kweli? Kuna mkono wa juu kweli kweli na mkono wa chini kweli kweli. Hayo ni majazi katika nini? Katika lugha ya Kiarabu. Katika hadithi nyingine na kursi, Imepokelewa pia na maimamu wengi sana akiwemo al-Imam Bukhari, na utaikuta katika Riyadh Salihin vile vile, hadithi maarufu hii. Anasema Mwenyezi Mungu, idha taqarraba al-abdu ilayya shibran taqarrabtu ilayhi dhira'an, mja wangu ikiwa atajikurubisha kwangu mimi shubiri moja. Shubiri mnajua kiganja hichi, urefu wa kiganja. Taqarrabtu ilayhi dhira'an, basi na mimi nitajikurubisha kwake dhiraa moja. Sasa hebu tuelezeni namna hivi. Yaani mimi kama nasali sana, nasali sana, funga sana, Mungu atakuwa yuko baina yangu mimi na dhiraa moja itakuwa. Wa idha taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, ikiwa mimi nitajikurubisha kwangu mimi kwa dhiraa moja, basi mimi nitajikurubisha kwake pima nzima. Wa idha atani yamshi ataituhu harwala, na akinijia mimi huku anakwenda, basi mimi nitakwenda kwake na trot, mbio mbio, haraka haraka, napiga jogging. Mwenyezi Mungu anapiga jogging. Hadithi hiyo nasema na ni hadithi sahihi. Sasa je, dhahiri hadithi ndivyo ilivyo, lakini cha ajabu, utaona ajabu, utalia, utacheka kwamba watu wengine, mtu mkubwa katika ilmu katika ulimwengu wa Kiwahabi, Sheikh Ibn Uthaymeen, alipoulizwa kuhusu hadithi hii, je, ina maana Mungu anakwenda mbio na troti? Akasema ndiyo, Mungu anakwenda mbio na troti, lakini kutroti kwake si kama kutroti kutroti kwake si kama kutroti kwetu. Huyo mtu ana ilmu mkubwa yani katika ulimwengu wa Kiwahabi, mtu wa pili baada ya Bin Baz kwa ilmu. Anasema ni hayo. Na alipoulizwa je, Mungu anachoka? Akasema ndio anachoka, lakini kuchoka kwake si kama kuchoka kwetu. Naona basi ufahamu huo. Huu ndio mushkila wa watu. Yaani mtoto mtu mkubwa ufahamu unakuwa namna hiyo, anapoteza watu. Sasa hadithi hii iko wazi, inajieleza wenyewe. Hadithi inasema wa idha atani yamshi, mtu akinijia mimi, yule mtu mwenyewe anakwenda kwa miguu. Sasa tukuulizeni billahi alaikum, nyinyi katika uhai wenu mmepata kumsikia kuna mtu anakwenda kwa aliko Mungu kwa miguu? Na nyinyi mmepata kwenda kwa miguu aliko Mungu? Yaani mnakwenda aliko Mungu kwa miguu? Sasa hii karina ishaonesha, yani mtiririko wa maneno kwamba haijakusudiwa dhahiri yake. Lakini shekhe huyo anasema maneno hayo kwamba Mungu anatroti, lakini kutroti kwake si kama kutroti kwetu. Iko katika akida sahiha, kitabu mimi ninacho hapa katika maktaba yangu. Akida hiyo inaitwa akida, naam, akida nafikiri ni akida sahiha inaitwa yenyewe. Lakini akida sahiha yenyewe ndio hiyo hapo. Kwa hivyo inakusudiwa ni kwamba mtu unapojikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, Mungu anakupokea zaidi yeye. Yaani wewe unaofanya wewe ni kidogo kushinda Mungu fadhila zake anavyokupa. Sote sisi iko Mungu atatupokelea amali zetu, basi atakachotupa ni kikubwa kushinda amali zetu. Ukijikurubisha kidogo, yeye anakupokea sana. Ndio maana yake. Hadithi inaelewekana, kila mtu mwenye akili yake, common sense, haitaki elimu kubwa, ni mtu kuwa na akili yake ukafahamu tu. Lakini atakwambia mtu majazi hakuna. Sasa tuambieni huyo mtu anayekwenda kwa Mungu kwa miguu anakwenda na Mungu akamjia yeye haraka haraka. Na nani kapata kujua na Mungu haraka haraka? Tuambieni ni fulani, Mungu kamjia haraka haraka, naye alikwenda huko kwa Mungu kwa miguu. Kwa hivyo yote haya ni majazi na yamo ndani ya sifa za Mwenyezi Mungu, hadithi za sifa za Mwenyezi Mungu. Kama tutakavyokuja baadaye kuja, hatujazungumza bado masala haya, Hii ni misingi tunazungumza. Tutakuja baadaye kuzungumza katika Qur'ani kuangalia qarain na kwa nini nasema Mungu hana miguu, hana mkono. Qarain ziko wazi yani. Katika hadithi nyingine ambayo kwamba kaipokea Ibn Abi Asim katika kitabu chake Sunna juzuu ya kwanza ukurasa 410 hadithi nambari 611, na iko kwa mahala mwingi hadithi, mahala moja, sehemu nyingi ipo. Mwenyezi Mungu anasema hadithi kursi, qala Allahu azza wa jalla yashtumni ibn Adam, na katika riwaya shatamani ibn Adam. Mwenyezi Mungu anasema kwamba binadamu amenitukana. Mwenyezi Mungu anasema binadamu amenitukana. Ha, vipi? Yaqulu wa dahara wa ana dahr wa ana dahr. Mungu anasema, mtu anasema huyu binadamu husema dahari bwana, zama bwana, zama, maana mambo yamekuwa mazito katika dunia, ni mashakili ya dunia mimi. Sasa mashakili ya dunia yale nimfanya aitukane nini? Aitukane zama.
Zama mbaya, zama korofi, zama hivi. Mwenyezi Mungu anasema na mimi ndio zama, Mungu ndio dahari. Dahari ni zama, eh? Kwa hivyo Mungu ndio zama wenyewe. Kwa hivyo hizi zama hizi zinazopita ndio Mungu wenyewe. Je, ndivyo hivyo? Ukikata majazi ni hivyo kwa maana, eh? Ndivyo. Ni kwamba mimi ndio niloumba zama, mimi ndio nilokadiria mambo, mashakili yanayompata, matatizo ni mimi nimeyakadiria, ndio nilioyaumba. Kwa hivyo asitukane huyu binadamu, aache tu, asubiri. Ndio maana ya hadithi. Lakini ukikata majazi, ndugu yangu, utajikuta umejikanyaga mwenyewe. Itabidi Mungu useme ni dahari, masikio ya mawali ni Mungu, macho ya wali ni Mungu. Ndivyo hadithi inavyosema. Na katika riwaya ya pili hiyo hiyo anasema yasubu ibn adam ad-dahr wa ana ad-dahr biyadi al-layl wan-nahar. Binadamu anatokana zama na mimi ndio zama mwenyewe, mikononi kwangu kuna usiku na mchana. Sasa hapa tusimame katika kitu kingine. Hawa ndugu zetu katika itikadi yao ni kwamba Mungu yuko juu, baada ya mbingu saba huko kuna pepo, alafu kuna arshi huko, ndo Mwenyezi Mungu anakaa huko. Lakini Mungu hagusi kiumbe chake, wanasema. Tutazungumzia kwa urefu baadaye hilo. Lakini hapa hadithi inasema kwamba mkononi mwake kuna usiku na mchana, na usiku na mchana ni kiumbe. Wa huwa alladhi khalaqa al-layla wan-nahar, kasema katika Qur'ani, wa huwa alladhi khalaqa al-layla wan-nahar. Mungu ndiye ambaye kwamba kaumba usiku na mchana. Usiku na mchana ni kiumbe, umo mikononi mwake Mungu anasema. Sasa vipi usiku uko mikononi mwake lakini hagusi kiumbe? Hapo ndugu zetu watakaa kidogo wafikiri wenyewe vipi wataweka sawa. Katika Sahih Bukhari hadithi nambari 2818, na katika Muslim hadithi nambari 1902, utakuta hadithi inasema hivi: aljannatu tahta dhilali suyuf, aljannatu tahta dhilali suyuf. Na hii inafanana hadithi nyingine ikisema kwamba aljannatu tahta aqdami ummahatikum. Mtume hapa anasema kwamba pepo ipo chini ya vivuli vya panga, mapanga ya kukata, sio panga za kuabudu. Chini ya vivuli vya panga na kuna pepo. Sasa je, tukachomeke upanga pale kwenye jua, ukitoa kivuli, kile kivuli chake ndio kuna pepo pale? Ndio maana yake. Maana ni kwamba kapiganeni jihadi mupate pepo. Kapiganeni jihadi mupate pepo. Pepo iko chini ya vivuli vya mapanga. Sasa hii lugha yote yani mtume hajui jamani vile vile. Kwa hivyo hawa ndugu zetu wanajikanganya, na utaona ajabu kwa sababu watu wengine maulama wakubwa sana yani kama Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim, watu wenye elimu za hali ya juu, lakini wanakuja wamejikanganya wenyewe na wakapoteza watu. Tutaona baada ya maneno zaidi, tunaendelea hizi darasa zinaendelea, tunaona zaidi, tutaona zaidi huko mbele insha Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo wanasema hivyo kwamba aljanna tahta dhilali suyuf, kwamba pepo upanga, pepo iko chini ya vivuli vya panga. Na hii kama nilivyokuambia ni ile hadithi nyingine inasema kwamba aljanna tahta aqdami ummahatikum, kwamba pepo iko chini ya miguu ya mama zenu. Kwa hivyo hatuna tabu, alhamdulillah, kila mtu kazaliwa na mama. Kuna wengine apata mtihani kama baba yao hamjui, lakini mama kila mtu anamjua mama yake. Kwa hivyo twende pale kwa miguu ya mama pale, tutakuta pepo yetu pale, tutaingia tu basi. Hatuna haja, hatupati tabu. Ni kwamba mwenye Mtume anatuambia kwamba ukitaka pepo mfanyie wema mama yako, ndio pepo iko chini ya miguu ya mama. Ukitaka pepo mfanyie wema mama yako. Yani lugha yote yafahamu, vichwa kama vimezibwa, yani imefungwa kufuli yani. Tunakwenda tunadanganywa, tunakubali kama watu wadogo tu. Tunavutwa. Kwa hivyo nafikiri wakati wa watu kuamka umefika. Waamke, wasome, waulize, wasome madhehebu mbalimbali, wasome rai mbalimbali. Ala anna wao hawa wakati mwingine wanasoma kitu, yani wanakamata na kitu shadha kiko katika nusu ya madhehebu ya Hanbali, sio wote.
Manake madhehebu kubwa za Kisuni ziko, kuna Hanbali, kuna Shafi, kuna Maliki, kuna Hanafi na kuna nyingine zimepotea, lakini zilizokubakia ni hizi sasa hivi kubwa. Hawa Mahambali ni baadhi yao tu ndio wenye itikadi hizo, so wote, baadhi yao, lakini kwa leo ndio zimetawala katika Haramain, mji mtukufu. Lakini madhehebu nyingine kuna hao Mamaliki, manani nani, majority yao anaweza kutokea moja moja pia akawa na itikadi hizo, lakini majority yao hawakubaliani na itikadi hizo. Halafu kuna hadithi nyingine ya bibi mmoja kuna kuposwa huyu na wanaume tofauti. Kwa hivyo Mtume akaambia mafulani yuko hivi, fulani yuko hivi, na mmoja aitwa Abu Jaham akaambia, amma Abu Jaham fala yadh'u asahu an atiqihi. Huyu Abu Jaham yeye ubaya wake ni kwamba mkwaju wake hauondoshi katika mabega yake. Mfahamiane? Sasa jamani, huyu kwa wakati wote akilala mkwaju uko hapa katika bega, akiamka mkwaju katika bega, akienda haja mkwaju katika bega, akila mkwaju katika bega, akisali mkwaju katika bega. La, alikuwa akipiga sana. Na nadhani natarajia kuna tafsiri nyingine, nadhani wanafasiri wengine kwamba alikuwa anasafiri sana, hakai. Ndio maana yake. Kwa hivyo ala hal hii ni haya ni majazi. Kwa hivyo nafikiri ni kama nikwambia ni tunaendelea darasa za kuwa refu, na hii sasa hivi dakika 40 takriban tangu tumeanza. Sitaki turefushe sana. Tumefikia dakika 40 darasa yetu. Tutakuwa na majazi katika lugha, tutakuja na majazi katika maneno ya wanavyuoni, na baadaye tutakuwa na nukudu za wao hawa watu wawili hasa maimamu ambao kwamba ndio wamepoteza watu, Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim, wamesema kitu gani walivyojigonga wenyewe. Kwa hivyo leo naona niishi hapa, isipokuwa pia kule katika zile observations na maneno kuna kitu kimoja nilikisahau, kwamba huyu bwana mmoja alipopewa habari hii akasema kwamba hawa maibadhi hawa nimeona clip mie ya mmoja mashekhe wa Tanzania akasema kwamba hawa tumewaita katika mjadala wamekataa. Kwanza anasema huo ni uongo, wanakudanganyeni. Mimi nimeona clip hiyo moja ya Salim Barahayani wa Tanga, alisema neno hayo, na haya na ukweli, historia yenyewe nilitoa yote ilivyokuwa katika, nilimjibu mimi clip 8 na story yote nimeitoa. Bali kinyume chake aliitwa yeye akakimbia, siku tatu hakuonekana katika muhadhara ulifanyika pale Tanga, na maibadhi walikuwepo mashehe na wakamwita ahudhuria, akakataa na hakuonekana na hakusema kitu mpaka ameondoka. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hayo ndio maneno ambayo kwamba wanayakariri. Mimi binafsi ndimwandike barua ndugu yetu mpendwa Sheikh Kasim Mafuta, tukutane tufanye debate. Na barua akapewa mkononi. Mimi hakunijibu barua, lakini huko wenyewe wanaambiana kama kanijibu mimi nilokataa. Kwa hiyo mimi na kwanza hapa anawatangazia hapa, kwa mimi sitakataa, niko tayari hata leo akitaka aseme, na hii clip itamfikia. Akitaka aseme tu, mazumu yapo tele haya, tufanya debate. Ingawa mimi siku hizi sipendi kuita debate, napenda kuita discussion, hiwar, mazungumzo. Kwa sababu ukisema debate tena watu tayari wataanza, kila mtu anakuja pale ili aje atafute ushindi. Na sivyo tunavyotakiwa. Tunatakiwa tujitafute haki. Tumefahamiana. Kwa hivyo mimi nawatangazia wote kuanzia katika mimbari hii, wote ndugu zetu mawahabi, yote popote alipo. Mimi niko tayari kufanya naye debate yoyote anayetaka, au hiwar au discussion katika haya tunazungumza katika mambo yetu ya itikadi. Wasije wakasema huko kwamba kasema ni si tumemwita hajataka. Mimi niko tayari. Hakuna mushkila wote, wakati wote aseme tu yote anayetaka. Na mazumu yako wazi haya. Kwa sababu haja yetu ni kwamba watu wafahamu na waifahamu haki iko wapi na ukweli uko wapi. Basi ni hivyo, lakini utakuta kumbe si sisi tu, hata Sheikh Ahmed Khalili mufti wetu alipomtaka mufti wao kama afanye debate akakataa. Mufti wao Bin Bazi alikataa, na yanajulikana yote hapa, hayo yanajulikana yote, watu wote wanajua, Arabuni nzima tunajua, mpaka katika vitabu yamo. Basi kule Afrika Mashariki wanadanganyana kwamba eti Sheikh Khalili ndo kakataa. Kwa hivyo msidanganyane, mambo yapo yameandikwa, na miongoni mwa walioandika ni shekhe wenu mkubwa wa Saudia, ndio mwenye elimu kushinda wote kwa sasa hivi, Dr. Fauzan. Katika kitabu chake kaandika hayo yamo, na si peke yake, na wengine wameandika. Na Sheikh Khalili baada ya kusema hayo, aliposema Bin Baz aliishi kwa muda wa miaka 10 hajafa. Kwa hivyo alikuwa na uwezo wa kusema kwamba ni uongo, hakusema hicho kitu hakikutokea, angeweza kusema muda wa miaka 10. Na Sheikh hapa Omani iliandikwa na Sheikh nani? Iliandikwa na Sheikh Ahmed Siabi, kaandika katika kitabu. Kwa hivyo ni kitu kinajulikana, msikae kule mkabadilisha maneno mkadanganyana, hakuna, si kweli. Au mnaambiwa kama sijui kuna mtu kataka sisi tufanye debate tukakataa, hakuna. Alikuwa yuko tayari, sisi tuko tayari anytime. Tunamkaribisha. Asante sana, naomba niishi hapa. Sasa ni wakati wa maswali, kama yuko mwenye swali, lakini kumekuwa na maombi kwamba wanasema wengine kwamba maswali haya bora yaandikwe kwa sababu wasema sauti za wanawake zisiingie huko. Kwa hivyo mwenye swali itaandika, sijui mimi nitalipata vipi swali hilo hapa. Sijazoea kuangalia maswali katika nini, katika hii. Au tufunge kwanza nini? Basi tutafunga inshallah, tutafunga hizi recorder.